Mopao Mufasa mwenyewe Barnaba pia tumeona ugeni mzito wa mtu mzima inakuwaje mzee?
Kama kawa ni aje?
Kama kaa.
Yeah.
Tumeona Barnaba Classic kaweza kuandaa dude kama hili. Mzigo unauonaje? Yani show yake umeipokeaje kiujumla alivyokupa taarifa kwamba mdogo wangu nakuhitaji katika show yangu, ulijisikiaje?
Nimejisikia vizuri kuwa mmoja kati ya watu ambao wamealikwa kwenye shughuli hii kwa sababu ni shughuli kubwa, sio ndogo. Barnaba ni brother, ni kaka yetu. Yaani ni kaka yangu kwa sababu Barnaba mimi naanza kumuona anafanya vizuri kwenye mziki. Mimi sijawahi kufikiria kwamba atakuja na mimi kuwa kwenye level hii ambayo nipo saizi. Na nilikuwa ni shabiki wa Barnaba, napenda mziki anaofanya kila. Kwa hiyo mpaka nimekuja kutoboa kwenye mziki, mpaka nimekuwa kwenye familia ya wasanii, mpaka yeye amekuwa bro wangu, tunajuana kama brother, tunashauriana vitu vingi, tunafanya vitu vingi. Aliponialika kwenye tukio lake, wala sikuwa na kipingamizi cha aina yoyote kwa sababu ni jambo kubwa. Ukizingatia mwenyewe ni msanii mkubwa, lakini jambo analofanya pia ni kubwa. Anakuja kulaunch vitu vingi sana hapa leo. Kwa hiyo nikaona nitakuwa nakosea sana nikisema niko busy au na tatizo ambalo litanifanya nisifike. Na ndio maana nimeweza kufika kwa ajili ya kumsupport kaka yangu kwa vile ambavyo mimi naweza kusupport kwa nafasi yangu. Yeah.
Hapo umeweza kusema kwamba Barnaba ni moja ya inspiration ya kwako wewe katika mziki wako, si ndio? Vipi, ulishakuwa na matamanio labda ya kufanya collab naye kipindi hiko kabla wewe kuwa hapa Beka tunamjua sasa hivi kipindi hiko?
Nilikuwa nimetamani sana kufanya naye kazi iwe ya kwake iwe kwangu, lakini nadhani kuna siku nishai kupost. Mimi naye ni miongoni mwa watu ambao niko kwenye safari ya kutaka kutoa album. Kwenye album pia Mopao yupo, Barnaba yupo pia, nimeimba naye ngoma kali sana, itakuwepo kwenye album. Kwa hiyo ndio maana unaona nimefika. Yaani sikupaswa kabisa kutokea maeneo haya kwa vyovyote vile, kwa sababu tuna jambo letu, kiacha mimi kuja kusupport kwake, tuna jambo letu, kwa maana na mimi pia nitakuwa na launch kama hivi albamu yangu. So nahitaji pia support ya watu wengine, makaka zangu, wadogo zangu, watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nimekuja, sio kwamba nimekuja kwa sababu nimefanya naye wimbo na upo kwenye albamu yangu ambayo nataka itoke. No, nimekuja kwa sababu ni kaka yangu. Yaani mimi nimejifunza vingi sana kupitia yeye na anachokifanya ni kikubwa. Yaani wasanii wengi tuseme tumejifunza vingi kupitia kwake, kwa sababu ni mtu ambaye kaanza muziki muda mrefu sana. Yeah.
Je, tutegemee BEKA FLAVOR kuperform leo?
Hiyo ni ratiba, inategemea ratiba ambazo zitakuwa kwenye arrangement zao za mikakati. Kama kutakuwa na ratiba ambayo inaruhusu watu ambao tumealikwa baadhi yetu kuperform, basi nitaperform, lakini kama kutakuwa hamna nafasi, sio lazima. Tumekuja sisi, tumealikwa kuja kuwepo kwa pia kwenye hii shughuli, lakini hatujaalikwa kuja kuperform. Si ni special appearance. Kwa hiyo ikitokea nafasi ya kuperform nitaperform, yani hakuna kipingamizi.
Naomba uzungumzie maandalizi kidogo ya hii show au hii concert kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofika.
Maandalizi ni makubwa, alafu kiukweli mimi naona katika watu wengi wamefanya album, wamelaunch album, lakini ya Mopao ni ya kipekee sana. Unaona jinsi gani mtu yuko love na wasanii wengine wote ambao unaona. Unaona launch yake kuna watu wengi tumealikwa, mpaka mimi mwenyewe nashangaa. Kila msanii ambaye unamjua wewe yuko Tanzania yupo hapa, atafika hapa. Kwa hiyo unaona jinsi gani Barnaba yuko poa, anaishi vizuri na wasanii wote na tunashirikiana kwenye mambo mengi sana, ndio maana. Kwa hiyo maandalizi ni makubwa na ni mazuri, unaona watu wengi, show ina sponsor wengi na lakini wageni waalikwa wengi, kwa hiyo ni show kubwa nzuri. Yeah.
Umegusia swala la kuzindua albamu yako.
Yeah.
When should we expect kuona albamu yako?
Unajua zamani kulikuwa na, yani zamani au sio zamani, tuseme huko kwa wenzetu, ili uonekane msanii lazima uwe na album. Bongo ilikuwa watu wanategemea tutoe single, tufanye short, tufanye vitu vingine. Album ni heshima. Ukiona album msanii unakuwa umetengeneza heshima, jina lako litakuwepo hata ukifa. Kwa hiyo mimi nimefikiria na nimeona yani sasa hivi kwa jinsi nafanya muziki ni haki yangu sasa kutoa album, kwa sababu yani inanilazimu nitoe album na nyimbo zipo nyingi. Kwa hiyo nimeona ndo wakati wake sasa sasa mimi kutoa album, japo mambo ni mengi na kipindi ambacho tupo sasa hizi ni kigumu sana, yani kigumu, kuna mambo mengi sana na watu tunataka attention zaidi, kwa sababu tunategemea sana mashabiki, fans zetu ndo wanunua kazi zetu, wa support muziki wetu. Kwa hiyo tunategemea sana hao, lakini kulingana na vitu vinakuwa vingi, nyinyi wenyewe mnaona saizi mambo mengi. Kama leo tumetoka Uhuru na Barnaba mwenyewe alikuwepo pale, yani unaona jinsi gani tunajigawa mara mbili mbili, lakini yote tunahitaji mashabiki wetu wapate kile ambacho wanastahili kukipata. Ndio maana tunajitahidi, hata mimi nitajitahidi, lakini album kwangu ilikuwa ni muhimu sana na naiona ni muhimu sana. Yeah.
Mauzo ya album kwa sasa hivi Beka yamehamia digital sana, yani ma Spotify manini.
Yeah. Yeah.
Alafu Watanzania pia hawana bado mwamko huo wa kusema kwamba Wanunue wa stream muziki. Wewe umejipangaje kuhusu swala la kuuza albamu yako?
Tunapotoa album hatutegemei sana kupata malipo kwa kipindi hiki, kwa sababu zamani album zilikuwa zinanunuliwa, kulikuwa na Wahindi wananunua album, lakini siku hizi hawapo. Kwa hiyo tunategemea sana platform tofauti tofauti, na kwenye hizo platform sio kwamba tunapotoa album tunategemea kupata hela, tunategemea kutengeneza heshima tumetoa album. Kwa hiyo kama kuna hela itakuja, itakuja. Wapo watu wanauza album hapa na wanapata pesa. Wanapata. Kwa hiyo mimi si focus sana hela, na focus kutoa album ili watu waniheshimu kwamba bwana mimi Beka naye ana album hata nikifa kesho. Kwa hiyo nikitoa albamu yangu sitegemei kupata sana pesa, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo tuna target pia ni pesa, kwa sababu tunaimba muziki tupate pesa. Na hizo hizo platform ambazo unaona watu wanauza album, na sisi tutauza kupitia hizo hizo. Na chochote tutachopata tutakwambia.
Sikilizeni bwana, hapa mnashuti nini?
Yeah.
Simweke hivi mic kwa chini mtu aonekane vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Okay, recently tumeona Beka ukiwa na show nyingi sana za kiserikali, unaitwa na viongozi. Hivi ni ipi ni chachu hasa kabisa ya wewe kuwa unapata platform za namna hiyo, unafanya sana show za kiserikali, msanii unaonekana unachukuliwa ni wewe, inakuwaje hapa? Ni ipi hamasa ambayo inasababisha viongozi kukuchukua zaidi?
Kwanza mimi naona swali lako nirekebishe, sio mimi ndio naipata hizo platform za kualika kwenye shughuli za serikali. Wasanii wengi wanapata hizo nafasi, wengi sana, naona wengi. Kwa mfano hata Dodoma juzi kulikuwa na tukio mimi sikuwepo, walienda wengine. Kwa hiyo ukisema mimi ndio napata hizo nafasi sio sahihi, lakini mimi kualikwa kwenye mikutano au kwenye shughuli za serikali nadhani ni labda ni time yangu tu kwamba wao wamefikiria, wamenihitaji mimi, na mimi nikihitajika kwenye tukio lolote la kiserikali sina uwezo kusema siwezi kuja au sitaki kuja, nitafika. Kwa sababu kwanza swala la kupigiwa simu au la kuhitajika kwenda kwenye mkutano wote wa kiserikali, wewe msanii peke yako, yani wewe ndio umeonekana special unahitajika kwenye shughuli, ni jambo unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu wasanii tupo wengi na wapo wakubwa, wapo wadogo, wapo kila aina ya msanii na wote wanafanya vizuri. Sasa kama napigiwa simu mimi au nahitajika mimi kwenda, natakiwa nishukuru Mungu sana. Kwa hiyo kwa hilo mimi nasema tu kwamba nashukuru Mungu kuwepo katika nafasi hii kwa sasa, kwamba kwenye mikutano baadhi ya serikali mimi nakuwepo, nashukuru Mungu.
Umegusia kuhusiana na swala la kuachia album. Tutegemee kuona umemshirikisha featuring yote msanii uliotoka naye katika lebo yako ya zamani, kundi lako ya Moto Band?
Mambo yako mengi mzee, mambo mengi kwenye album yangu kutakuwa na vitu vingi sana. Kutakuwa na vitu vingi sana. Yeah.
Tutegemee kuona surprise hiyo ya
Vitu vingi, surprise hiyo watu wategemee hiyo vitu vingi, lakini kikubwa zaidi kwanza ni jambo la Mopao, jambo la Mopao na ni kubwa sana mzee, kubwa. Yeah.
Tuzungumzie show ya Mopao, sio?
Yeah.
Tumezoea kabisa Barnaba ni moja kati
Pia mimi hata nilipozaliwa kwenye bendi nilikuwa tunafanya live, sio playback. Kwa maana hiyo ni mtu ambaye nimekuwa kwenye bendi na napenda kuimba live, japokuwa saizi toka nimekuwa mwenyewe kama solo nimekuwa nikifanya playback mara nyingi, lakini bado naweza kufanya live. Na hata kwenye albamu yangu kama itatokea na launch kama hivi tutafanya live pia. Siwezi kulaunch album alafu nikafanya playback. Tutajipanga vizuri, tutafanya live, yani live ya kila kitu. Kila wimbo ambao utakuwa kwenye album tutauperform live kabisa na bendi kwenye launch. Kwa hiyo vitu ni vingi sana hiyo.